Wakati mwingine, maisha huwa kama bahari iliyo tulivu. Kisha ghafla, upepo mkali unainuka. Unajikuta ukipambana na mawimbi ya wasiwasi, hofu na hali zisizoeleweka. Unauliza kwa sauti ya ndani, Mungu yuko wapi? Lakini ndani ya dhoruba hiyo, kuna sauti moja ya utulivu. Hadithi hii ni ushuhuda wa hiyo sauti. Siku moja jioni, Yesu aliwaambia wanafunzi wake, "Tuvuke upande wa pili wa ziwa." Wakapanda mashua pamoja naye na kuanza safari yao. Ziwa lilikuwa tulivu, upepo ulikuwa mdogo na Yesu akalala nyuma ya mashua, kichwa chake juu ya mto. Lakini ghafla, upepo mkali ukaanza kuvuma. Mawimbi makubwa yakaanza kuingia mashuani. Wanafunzi wakaogopa sana, wakijaribu kupambana na dhoruba. Wakamkimbilia Yesu na kumwamsha kwa hofu. "Mwalimu, hujali kama tunakufa?" Yesu akaamka, akakemea upepo na kuambia bahari, "Tulizana, tulia." Upepo ukakoma na ziwa likatulia kabisa. Kisha Yesu akawauliza, "Mbona mwaogopa? Hamna imani bado?" Wanafunzi wakashangaa sana na kujiuliza, huyu ni nani hata upepo na bahari vinamtii? Hadithi hii inatufundisha kuwa hata tunapopitia dhoruba, Yesu yuko pamoja nasi na kwa sauti moja tu anaweza kuleta utulivu. Siku moja jioni, Yesu aliwaambia wanafunzi wake wapande mashua, wavuke bahari mpaka upande mwingine. Yeye alibaki nyuma ili kuomba peke yake mlimani. Usiku wa manane, upepo mkali ulianza kuvuma. Bahari ilichafuka na mashua yao ilianza kuyumbayumba. Wanafunzi walihofia sana. Ghafla, walimwona mtu akitembea juu ya maji akiwakaribia. Wakatetemeka kwa hofu, wakasema, "Ni mzimu." Lakini Yesu akasema kwa upole, "Jipeni moyo, ni mimi, msiogope." Petro akamwambia, "Bwana, kama ni wewe, niambie nije kwako juu ya maji." Yesu akamwambia, "Njoo." Petro akashuka kwenye mashua, akaanza kutembea juu ya maji, akielekea kwa Yesu. Lakini alipoona upepo mkali, akaogopa. Akaanza kuzama na kupiga kelele, "Bwana, niokoe." Yesu akanyoosha mkono, akamshika na kumwambia, "E mtu wa imani ndogo, kwa nini ulikuwa na shaka?" Walipopanda mashuani, upepo ukatulia. Wanafunzi wote wakamwabudu Yesu wakisema, "Kwa kweli wewe ni mwana wa Mungu." Yesu anakuambia pia leo, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Katika kila dhoruba ya maisha, iwe ni hofu, hasara au kutoeleweka, yeye bado anatembea juu ya mawimbi. Ukianguka, yuko tayari kukuinua. Ukiogopa, sauti yake huleta utulivu. Usiogope kutembea kwa imani, maadamu Yesu yuko karibu na hakuna bahari iliyo kubwa kuliko upendo wake.
Mtoto mpendwa, kila mtu anajua Yesu alilisha maelfu kwa mikate mitano na samaki wawili. Lakini unajua nani alianza huo muujiza?
Sikiliza hadithi hii. Kulikuwa na siku moja watu wengi sana walimfuata Yesu. Walikaa naye muda mrefu na wakaanza kupata njaa. Watu wakaanza kujiuliza, tutapata wapi chakula cha watu wote hawa? Wakati watu walikuwa wanajiuliza hivyo, mmoja wa wanafunzi wa Yesu aliyeitwa Andrea akaona jambo fulani. Akasema, kuna mvulana hapa na mikate mitano na samaki wawili. Lakini akaongeza, lakini hiki kidogo kinawezaje kusaidia watu wengi hivi? Hapo ndipo watu wakamwangalia yule mvulana mdogo. Hakuwa na mengi. Alikuwa tu na mikate mitano na samaki wawili. Ilikuwa chakula kidogo tu cha watu wawili hivi, si cha watu wengi. Mvulana huyo angeweza kusema, hiki ni chakula changu, nitakiweka mwenyewe. Na ukweli ni kwamba hakuna ambaye angemlaumu. Lakini alichagua kitu tofauti. Alisema, nina kidogo lakini nitaleta kwa Yesu. Alitoa kile alichokuwa nacho na kumpea Andrea. Watu wengi labda walifikiri, hiyo ni dogo sana, haitasaidia yeyote. Lakini Yesu hakudharau kile kidogo. Alichukua ile mikate na samaki, akamshukuru Mungu, kisha akaanza kugawa. Na jambo la ajabu likatokea. Chakula kikaongezeka, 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 kukawa na vikapu vingi sana vya vyakula. Kila mtu akala na kushiba, na hata kukabaki chakula zaidi vikapu 12. Kwa hivyo mtoto, funzo letu la leo ni muujiza haukuanza na chakula kingi. Ulianza na moyo wa kushiriki. Mvulana alikuwa mdogo na kile alichokuwa nacho kilikuwa kidogo, lakini Mungu alikitumia kufanya jambo kubwa. Mungu anaweza kutumia kile ulicho nacho, hata kama kinaonekana kidogo sana, ukikitoa kwa moyo wa imani, kitakuwa cha kusaidia wengi. Je, mtoto, wewe una nini leo? Una upendo? Una muda? Una kipawa? Una chakula kidogo? Kile kidogo ulicho nacho, Mungu anaweza kukitumia kufanya mambo makubwa.